Ushawahi patana na wale wenye walikushikisha?
Kunishikisha nini?
Wale wenye walikuwa wamekupeleka prison.
Wale wenye walipeleka prison wakati nilitoka sasa after hiyo 2 years, sinakwambia nilipata dem mwenye waliniweka ndani kwa sababu yake. Ame move on na mzee na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. So mahali niliwaacha hata madhe ya msichana nilipata tu msichana, lakini mama yake familia yote irudi wapi? Nyumbani. Lakini kwa sababu huyu msichana alioleka akapaki pa, na hata vile nilitoka bado tu aliendelea kuinsist kunifuatilia, kuniomba msamaha na anataka turudiane, lakini kwa sababu alikuwa amezaa watoto wawili kitambo, unanipata?
Walikuwa wameachana na ule bwanake, lakini bado wanakutaka.
Wajawachana, lakini wakati nilitoka bado ananitaka, anasema yeye alishikilia tu kwa huyo jamaa kwa sababu ya maisha, na tena akakuja kuniomba msamaha akasema si yeye, ni wazazi walipeleka speed.
Prison.
Okay, hata vile nilitoka nilikuwa nimejiambia ambia kwa jela ati huyo msichana nikitoka tu ndamtafuta na hata ni made. Nikaona sasa hata ni ya nini, kwa sababu mimi kama ni kufungwa imepita na isha happen. So hata nikifanya kitu kibaya kwa huyu msichana hakuna kitu ndapata, itakuwa tu bado nimeluza.
Yeah.
So msichana kuniambia alikuwa nini na nini, nikamwambia hata mimi sina issue, mimi nilikusamea kitambo na hata statement yenye wewe uliandikisha kama yako na sikuchukii, ndio hii statement yako, na siku ingine ujue kuwekelea mtu na kumwandikia vitu yenye ifai sio kitu mzuri, kwa sababu ya pesa tu. Msichana akalia akaniambia, hapana, mimi hata wewe mimi nilikuwa nakupenda na mimi si mwanafunzi, umeona? Na nikipelekwa ndio alikuwa mtu wangu mpaka hadi akazaa mtoto mwenye sijui kama ni wangu, lakini huyo mtoto hivi wakati nilifika akakuwa kona mimi sana.
Yeah.
So nikakuja kukomboa nyumba, sikuwa na ubaya, nikampata plot yenye anaishi ni kama pale, na mimi nikakomboa nyumba yangu hapa, kwa sababu nilipata hiyo kanyumba ni very cheap, 500. Nikaona sibebani na mambo mizigo mingi kwa roho, nikakomboa kanyumba kangu. So hata mtoto yake first born anatokanga mbio na anakuja wapi?
Kwako.
Kwangu. Na kwanza mimi ndiye ananiita dadi. Sana nikauliza mama ya msichana, huyu mtoto ni kama anataka kunifanana na anakuja kujaje sasa mimi? Akaniambia wewe vile ulishikwa mimi nilikuwa na ball, lakini sijui kama ni yako. Aya, mimi nikasema hapana we.
Hajui kani yako.
Nikasema hapana manze. Hata mimi siwezi kubali ni wangu kwa sababu si tulishikwa. Badala twende tupime na huyo msichana, mimi nilipelekwa peke yangu kupimwa. Ukishikwa na mwanafunzi waseme umelala naye. So naenda kupima, lakini yeye hakupata hiyo time. So mimi sikumbeba kwa roho.
Na ulimuuliza kwenye alikuwa akitafutwa
Nilimuuliza akaniambia yeye alifanya hivyo kutoroka ndiye asikuje kotini.
kotini?
Au alipatana na watu huko wakamchanua, wasema usifunge jamani nini, ndio akafanya nini?
Katoroka.
Kuingia nyasi. Na hata kuolewa hivyo ni vile hakuwa anataka mambo mingi. Umeniget?
Yeah.
So ikawa hivyo, mi vile alinieleza hivyo na masira zangu yenye nilikuwa nazo sikumfuatilia, nikamwambia basi ni hivyo. Hata hivyo Mungu amenisaidia, nimetoka na naona niko na afya yangu vizuri, ninaanza maisha upya. Na wewe siku yako umeenda. Ati hataki, nikamwambia sasa fanya aje, maisha yako yaanza upya, ninaanza upya. Kenye ilifanyika tuache.